Kumekuwa na makampuni mengi yamekuwa akinitafuta kutangaza vitu tofauti tofauti, lakini nakuwa mgumu na kuangalia kitu ambacho nakitafuta ama kitu ambacho naweza kukifanya. Je, leo nitakifanya kwa sababu nina njaa, kesho na kesho kutwa hichi kitu mtoto wangu akiona kwamba mama kumbe alishawahi kusupport biashara hii ambayo pengine kimsingi sio biashara nzuri na ingeweza kumtoa kwenye reli mtoto wangu, ingekuwa vibaya. Kwa hiyo mimi kufanya kazi na Amal nimeridhia kabisa.
Hii ilikuja kipindi hiki ama ilikuja wakati pia wa furaha kama ulivyosema mara kwanza?
Jamaa wamenicheki kama mwezi nyuma, lakini kabla ya kunicheki kwanza alikuwa akiniangalia, yani kwamba nafanya nini.
Ah, okay.
Yani mara nyingi nafanyaga ni matangazo tu, kwamba na mtu ananiita kwenye duka lake nafanya tangazo nampostia basi, lakini hao walikuwa wanaangalia ni mtu aina gani, wameangalia vigezo vingi, yani hawakukurupuka tu kwamba tukamfuate Isha, yani kwamba kitu fulani fulani. Kwa hiyo walinitafuta kama mwezi nyuma.
Ah, okay.
Yeah. Na ni kipindi ambacho wamenitafuta, of course nilikuwa tayari nishakuwa sina furaha.
Okay, sawa. Ah.
Yeah, kwa hiyo hii yenyewe ilikuja kama kuwa kuniletea faraja kwenye maisha yangu.
Okay. Ah, umesema siku hiyo utatambulisha nyimbo yako hiyo mpya inaitwa Kaniganda.
Mpya. Kaniganda. Yeah.
Ah, sawa. Ni nani?
Kaniganda yoyote tu, hata wewe unaweza kuwa umegandwa. Na ndio maana nikasema ni nyimbo ambayo inazungumzia mapenzi. Yaani sio nyimbo ambayo inamzungumzia baba wala na mdogo wake, hapana. Yaani hii ni nyimbo ya Miss and Mrs, mtu na mchumba wake, mtu na mke wake, mtu na mwenzi wake, mtu na habibi wake. Ni nyimbo ambayo unaweza kusikiza ukiwa na mtu yoyote. Yaani sio kwa maana ya kusema Kaniganda basi unaweza yani mimi
Lakini umesema umeandika wakati una furaha, sio?
yeah.
Ah, okay. Au ulikuwa umeganda kwa maana.
Ndio.
Umeganda, okay. Kitu gani kilitokea?
Baada ya kuganduliwa basi tu imetokea tu kwamba mimi na aliyekuwa mtu wangu ambaye, kwa sababu ukiangalia kwenye historia yangu hata kwenye Instagram ni mtu ambaye nimekuwa nikificha sana mahusiano. Lakini siku moja nilikaa na mwenzangu nikamwambia nataka kukuintroduce, uko tayari? Sema haya. Hauna makando kando? No, sina. Nikamwambia sawa. Tukaekeana mipaka kwamba tukifanya hichi tutafanya hichi, kitakuwa hivi, itakuwa vile. Kwa hiyo amekiuka yale ambayo tulikuwa tumeambizana tukiwa wawili. Na ndio maana nimekuwa mkali, nimekuwa sitaki mtu anipe ushauri kwa sababu mimi mwenyewe nishavurugwa. Yaani ukinipa ushauri unazidi kunichanganya yani. Yaani bora tu niache mwenyewe taasisi yangu kichwani nijue naamua nini. Kwa hiyo nilipoamua kumwacha, nilimwacha kwa sababu anazijua yeye. Hata sasa hivi nikimuuliza hapa hawezi kusema Isha kaniacha kwa sababu gani. Atasema tu kwamba nimekuta message. Message ni kitu cha kawaida. In a simple way mtu anaweza kaona kwamba message ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie message ni kitu ambacho ndicho kinachokuza mahusiano. Sababu kama mtu huna haja naye, leo anatuma message kwenye simu yako, si unafuta tu, mambo mengine yanaendelea. Unapoziacha na maana unataka ukivurugwa na mtu mwingine uingie kwenye message usome ili mambo yaweze kuwa sawa. Hivyo.
Na bado wamekuganda mpaka sasa.
Of course kaniganda, lakini mimi sitaki.
Unataka kwa sababu gani?
Sitaki kwa nini nataka kuangalia maisha mengine mbele.
Ah, si tumeona kuna baadhi ya moments mimi anakuja na kuomba msamaha hata kama hataki, na amesema kama hataki kuendelea maybe mnaweza mkawa marafiki wa kawaida.
Bado atakuja sana, lakini mimi siwezi kukubali tena. Of course mimi katika exes wangu wote huwaga sina issue kwamba nikiachana na mtu basi tuwe na ugomvi. Hatuko hivyo. Kwa hata yeye ataendelea kuwa mshikaji wangu kama mshikaji, kama alivyokuwa mtu mwingine. Lakini ile sasa kukaa kuniganda as kuniganda kama nyimbo nilivyotoa, hiyo ataisikia kwenye bomba.
Watu wanaweza kuhisi labda pengine umemwandikia yeye ile nyimbo.
Of course niliandika wakati niko naye. Na hata wakati naenda studio alikuwa anaona hizo moment zote, ana support. Na mara ya kwanza nimerudi nikamwambia nimekutengenezea nyimbo, sikiliza zawadi yako. Kabla hata sijatoa demo, nitaka tu nisikie kwa sababu ana sikio la muziki. Akaipenda na akafurahia na yani alifurahia sana, lakini mimi wakati natengeneza ile nyimbo tayari nilikuwa nimeshaanza kuwa na makando kando, lakini sikutaka tu kumuonyesha kwamba nilikuwa naendelea kumchunguza ili niweze kuona naweza kufanya kitu gani mbele zaidi.
Hauhitaji tena pengine mahusiano.
No, siwezi kusema sihitaji. Mimi ni mwanadamu, nakula na shiba. Siwezi kusema sihitaji, lakini kwenye muziki
Hivi uko na muziki miaka mingapi wewe? Ah, miaka. Umri.
exactly kadi la kliniki analo mama yake, lakini nadhani nimemzidi miaka kama 3 au 4. Yeah.
Lakini jana umetangaza tena damu. Jana umetangaza tena vijana waje.
Waje.
Tena waje, na wakitaka kuja vizuri waje tarehe 24 pale Mwenge, ndio itakuwa vizuri. Ukweli ni kwamba ukinipigia simu ya ofisi huwezi kunipata. It's better ukaja tukakuona, tukaonana face to face, eh?
Vigezo labda vigezo ambavyo unavihitaji wewe awe na hela.
Awe na hela. Eh.
Ah, okay. Kwa hiyo akiwa na hela apite hivi.
Yaani akiwa hana au yani sitaki kuvurugwa tena kwa sababu hapa tayari bosi ushambua, bosi kavurugwa. Yaani nimeshavurugwa. Kwa hiyo the only thing I need money.
Pongezi, pongezi. Na maswali mengi, pongezi. La kwanza kwamba pengine mnaandaa event tarehe 24 kwa ajili ya launch hiyo ambayo, lakini je, mgeni rasmi
Aje kutafuta zulia au aje nitafuta mie bosi nimevurugwa.
Sababu ya kununua zulia.
Eh, muandalie na defender pale nje.
Basi mwaka Isha tunaweza tukaupa jina kwa nyinyi wafanyabiashara wa chakula, kwa sababu mwaka huu tena Shilole kule kidogo mambo yakabadilika tena, mwaka huu tena Isha Mashauzi tena mambo yanabadilika kwenye mambo ya mahusiano. Kuna kitu kimewapitia labda au mnaapizana?
Inatokea tu sababu vijana mara nyingi huwaga wanajisahau. Yaani mtu anapopendwa anapitiliza, yani akipewa lift anapiga naoni kama gari kanunua yeye.
Hai, huku ilikuwa
Ndio.
Kwa hiyo unajua pia na kulingana na wimbo wako ambao utaintroduce siku na tukihesabu na ile misamaha iliyopita katikati hapa, wewe unahisi uko kwenye kundi gani labda vijana?
Mimi nipo kwenye kundi la mtu ambaye hataki kusamehe. Kwa sababu when I love someone I love for real. Huwaga sina makando kando. Hata ukiingia kwenye Instagram page yangu ni pekee ndo nimeweza kumtambulisha. Mimi nina miaka 17 kwenye muziki. Kwa nini miaka yote sikufanya? Kwa sababu nilikuwa sitaki kuwachanganya mashabiki. Kiukweli nimeona madhara yake. Yaani kabisa nimeyaona madhara yake, na ndio maana nasema I will never never ever. Yaani mtu labda aje siku yangu naolewa ndo ampige picha bwana harusi na bi harusi aposti yeye, lakini sio mimi. Yaani furaha yangu sitoiweka tena wazi.
Sawa.
Yeah.
Hiyo siku labda tumie mbinu pengine ya kununua mazulia kadhaa kwamba ndo hapo yeye, yaani hapo yeye anunue mazulia fulani hivi kama njia ya msamaha au kama zawadi, mkaribishe mbele ya waandishi wa habari.
Yeye sasa. Unatamani iwe hivyo? Ni kitu hakiwezi kutokea. Wakati nampenda nilikuwa nampenda sana sana, na nilikuwa ninawa ignore watu wengi sana kwa ajili yake, lakini nimekuja kuona kwamba niliforce kujificha kule, kumbe chaka langu bado sijalijapatikana. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Nashukuru sana.
Na asante.
Sawa, swali la mwisho kwa Malkia wa taarabu naweza nikasema umekuwa ukisifika sana kwamba unapika vizuri,
Ndio.